Ukifika ukakuta vijana wengi wa mtaa wamekaa kijiweni na bodaboda zao wanasubiria, wako tu pale wanapiga story, vijana wengi wa mtaa huo. Jua huu mtaa huu hata nikiishi na mwanangu hapa akiwa anasoma hatofanikiwa. Ukifika kwenye mtaa ukakuta wanaoishi kwenye huo mtaa wengi ni wajane. Sasa wewe hamia na mume wako hapo kama hamjaachana. Lazima muachane ama afe. Hizo ndo dalili za kuangalia, je, mtaa huu ninaweza kwenda? Lakini ukifika mtaa ambao kila mtu yuko kivyake, vizuri, nyumba zimepangika vizuri, unajua sasa hapa roho ya umaskini hapa hakuna hapa. Kwa sababu watu wamefunguliwa njia, nuru ipo. Lakini ukifika kwenye mtaa ambao nyumba zimeisha kwenye linta tu, na wewe unataka kwenda kujenga hapo, rafiki yangu, labda una nguvu ya Mungu kweli ndio utajenga, utatoboa. Lazima uangalie mtaa huo. Sio tu urahisi wa kiwanja kwa sababu ni milioni 3, milioni 4. Hapana, angalia mazingira. Kuna mitaa mingi unaweza kuhamia, hapo hapo ndio uchumi wako unashuka. Kwa sababu kuna roho zinalazimisha watu wote waishi maisha ya kufanana. Unanielewa vizuri? Kuna wakati mwingine sio mapepo yani. Yaani wewe shida ni vita ya mtaa tu. Ulienda kuhamia kwenye mtaa, ukajilia unakula wali nyama kila siku, watoto wako wanapanda school bus wanaenda shule nzuri, watoto wapo wote wenzio wanasoma Kayumba. Watoto wako wanafuata na school bus. Nakwambia hivi, jitahidi, yani jiandae kushuka. Lazima vita itakuwa kubwa kwako. Wote wanang'ang'ana kukushusha. Kwa hiyo unapotaka kiwanja na kushauri, usinunue tu kiwanja kwa sababu ni bei ndogo, kesho itakukosti. Utaishi maisha ambayo sio ya kwako. Nenda mahali ambapo unajua kabisa hapa nikiangalia hapa kuna utulivu wa rohoni na wa mwilini. Mungu akusaidie sana kuyasikia haya. Ni ushauri tu, lakini kama umenunua unaweza ukaendelea kujenga. Lakini kama unasema mimi nisijanunua na nitanunua cha bei ndogo na bia sinitishe wala nini, ni mambo ya kiroho, nitaomba tu. Haya, sawa. Lakini mimi nakushauri tu, huu ni ushauri wangu. Amen. Haleluya.